Mitandao ya kijamii imekuwa ya moto sana sasa hivi, yani ukitoka kidogo ukizubaa tu ukirudi unakuta vitu vishalipuka, watu washalipuana. Na siku ya jana ilikuwa ya moto kweli kweli, GIGY na Masha Love waliofanya mtandao uchangamke, na hii ni baada ya kuzinguana na Uncle T. Siku ilianza hivyo, lakini siku tulivyoimaliza kwa usiku likatokea bifu lingine tena, GIGY Masha Love. Niliona GIGY aliingia live na Mapoz wakimzungumzia Masha Love, lakini Masha Love yeye aliweka video kwenye ukurasa wake Instagram na kumtuhumu kwamba GIGY mama yake ameathirika, lakini yeye ni mtumia madawa ya kulevya, na GIGY yeye kwenye live yake alisema kwamba Masha Love ameathirika pia. So ni story ambayo ilichukua hisia za watu, lakini ilifikia pabaya mpaka kufikia hatua ya kutajiana wazazi. So ni miongoni mwa kitu ambacho wengi hakikuwapendeza, lakini mpaka kimefikia sasa wanasema kwamba wakikutana huenda wakarushiana makonde kabisa, kwa sababu bifu limekuwa kubwa sana kwa watu hawa wawili. So nitaanza kuplayia hii video ya Masha Love akizungumza vitu vingi kwamba GIGY anatumia madawa ya kulevya na kumtuhumu mama yake Lisa, lakini pia nitakuja kukwambia ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka hadi imefikia hapa ya bifu yao ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Teja, amka amka, usio umelala huko. Najua yani usingizi wako unaupata kwa shida. Mzee wa kusniff. Mzee wa maunga na mangano, unga wa sembe na unga wa ugali Madonna, wewe njoo hapa. Unajifanya taila eh? Unajifanya taila, hem njoo kwanza hapa, akili yako niiweke vizuri sababu naona ubongo wako unasheki. Njoo unyonye hapa kwa mama yako. Mimi mama yako kwanza nimeliuza hili jitu jamani. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tabia ya kutajataja jina langu ukiwa unakaa kama hauna kazi ya kufanya. We nyang'iti wewe. Nyang'iti wewe usojua vibaya huna haya. Profesa wa kuzua, nikome. Upo? Eti dada yako nimemsaidia. Sijui dada yako wewe una hela kumsaidia dadangu. Mama yako mzazi tu ulikuwa unampa 150,000 kwa ajili ya kwenda kwenye vituo vya ukimwi. Wewe ni salisa wako. Ulikuwa unampeleka kwa sababu anaenda kuchukua dawa za 150,000. Ulikuwa unalalamika, Masha, mama yangu nimempa 150,000. Jana tu mama yangu hilo limekuja mama yangu. Limekuja nyumbani linataka 150,000 nimpe akanunue dawa zake za ukimwi. Nilimtuma mimi aende huko kwa nani, kwa mabwana zake mpaka apate malazi. Sio wewe ulikuwa unamsema mama yako mzazi aliyekuzaa. Dunia yenyewe imekugeuka. Na ndio maana umeenda kumgeuka hadi mama yako mzazi, unasema oh, hiyo 150,000 ukimpa anaenda kuwapa vinyasi. Haya, mama yako mzazi unamwona na kinyasi. Utasema mimi ulinisaidia wapi? Na hiyo kauli yako ya kusema eti oh, Masha wasanii wote mabwana zake anaifanya kaka zake. Sasa kwa taarifa yako sikiza nikwambie. Hao wasanii wote unaoona hao wa kiume ambao wananisupport hata kwenye vitu vyangu, naomba uniwekee simu vizuri wewe binti, nitakupiga wewe kwanza. Wanaonisupport mimi vitu vyangu muda wote unavyowaona. Sio wanaume tu, hadi wanawake. Hao wote mimi mwenzako wanaume ni kaka zangu, na hao wanawake wengine ni dada zangu, wengine ndio hivyo tu, yani kama wadogo zangu, kwa sababu nina roho nzuri. Sio kama wewe. Wewe hao wasanii wa kiume tatizo unawatakaga, unawataka kulala nao, wanakukataa, mwili wako unanuka, hawataki kuwa karibu na wewe kwa sababu kamdomo, yani domo lako hilo linakuponza. Ndio maana mwenzako mimi wanajiona kama dada, unakuta mtu anakuja kuomba ushauri, dada yangu nifanye nini? Upo wewe sasa, iko ndio kinachokufanya uone mimi natembea nao. Si unanielewa? Na la kwako nalijua. Na tena uje taratibu, njoo kwa kutulia binti, ukiwa huo mdomo wako unaofanya sio nitautandika na unanijua. Mwenzako nina mdomo na hii hapa naweza. Unanijua. Ukijifanya taila, hauna utaila kunishinda mimi manyonyo. Usijui unanielewa? Kutwa nzima una kazi ya kuomba msamaha kwa bosi wangu Zuchu. Hawezi kuwa karibu na wewe au kina Diamond, watu wote hawakualika hata kwenye event yoyote. Kutokana wewe mdomo wako huo ukikaa umemsema huyu, yani wasanii wote hauongei nao. Hamna kampuni inayokutaka licha ya wasanii. Wewe binti unakula wapi? Eh? Unaumia bibi eh? Ha! Naitwa Masha wa Tashtiti. Sijui mnanielewa Tanzania.
Namna hiyo. So yes, hey, vitu ambavyo vimezungumzwa hapa ni vingi sana. Ukiangalia imetajwa issue ya mama yake Lisa, sio kitu kizuri ambacho nisingependa kukizungumzia kwa sababu ni swala ambalo linamgusa mzazi moja kwa moja. Lakini ukiangalia pia Masha anamtuhumu GIGY kwa kutumia madawa ya kulevya, na hata kwenye sehemu ya caption aliandika, nawaita watu wa kitengo cha madawa ya kulevya mje mumchukue mtu wenu anatusumbua jamani. Akawatage hapa, akaandika mchukue huyu teja mumtibie kila siku ugombana na watu, au Atatafuta pakufia, hebu achana na maisha yangu. Aliandika vitu vingi sana, lakini niliona GIGY alikuja kulijibu hilo, akasema kwamba yeye kama anatumia basi itakuwa fresh, akienda atarudi kama Chidi Benz, atakuwa na kitambi. Lakini GIGY alianza kumtuhumu Masha kwamba na yeye ameathirika kama ambavyo Masha amemgusa mama yake GIGY kwamba pia amepitia hicho kitu, lakini amesema kwamba anamuomba msamaha Zuchu, amsamehe kwa sababu najua GIGY na Zuchu wamegombana kutokana na ile issue ya Diamondplutnumz. GIGY alikuwa anasema alikuwa karibu sana Diamondplutnumz na Zuchu hakuweza kufanya kitu chochote. Mange pia alikuwa anazungumza kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea baina ya GIGY na Diamond, so hiyo ndio ilikuwa reason ya Zuchu na GIGY kuzinguana. Sasa hivi ambacho kinaendelea ni bifu ambayo inaonekana kuwa kubwa sana, inaanzia chini, lakini tunaomba isifikie sehemu mbaya, kwa sababu jana ilianza kwa Uncle T na GIGY, ambapo GIGY aliposti video ilikuwa inamuonyesha akiwa chooni, na by the way alikuwa na lipstick ya Uncle T, lipstick mpya ambazo amezifungua. Nitajaribu ni kutafuta ile video ni kuonyeshe namna ambavyo GIGY alikuwa amechukua lipstick na kwenda kuitupa. Sasa kwa alipoenda kuitupa huko chooni kwake, sink ilionekana la njano kama ambavyo unaona hivyo. Ndio kitu ambacho kiliibua mjadala na kusema kwamba yeye ni mwanamke na jui kusafisha vizuri sehemu yake chooni, ni superstar. So lilimuibua hilo Uncle T na akaja kuzungumza vitu vingi. Hebu nikuwekee kidogo hapa utazame namna ambavyo ilikuwa.
Go that side there. Aya, sitaki kuona uchafu, tupa tupa.
Kibaby.
Tupa, sitaki kuona uchafu, sitaki kuona uchafu. You tupa huko. You fresh. I don't see it again. You go that side there. Aya, sitaki.
Sasa kama tu mwili wako hujali unakojoa kitu kile, wewe utakuwa una akili timamu? Unakojoaje vitu vya njano? Wewe anakushinda maji ya madafu. Dafu buku. Jamani wewe mtoto kunywa dafu buku. Ah. Utachoma kizazi bure, bado unakojoa nanilia mkojo wa njano. Kojo pwie tu. Hello, excuse you. Unatembea unaenda chooni peku peku. Baby girl, hapa ninapokuambia nimekaa ndani but I use puss puss kukanyagia chini. I am too class more than you. That's why it's supposed to trigger on your heart, darling. Jamani, hakuna kitu kizuri kama unatakiwa ukae uzungukwe na watu wenye akili zao timamu. Yule kiumbe alikuwa anakuita, si ndio ulikuwa unamuita meneja wako si kwenye ile video? Pia naye ni akili zake, hana akili. Sijajua anafananiaje, but I know mnafanana vichwa. Mmeitana kwenye chumba cha single room. Baby girl, mimi nikiwa naenda hotelini siwezi kulako. Sasa kama tu mwili wako hujali unakojoa kitu.
So unaona namna ambavyo vitu vilianzia hapo. So GIGY akaja kuzungumza na story ilikuwa kubwa, na kama hujaisikiliza au hujaisikia, ukipita hapo kwenye video nitakuwa nimekupostia story nzima namna ambavyo ilikuwa mpaka bifu imefikia hapa, mpaka imefikia kwa wazazi na story zimeenda mbali zaidi. So unaweza ukaniandikia comment yako hapo kuhusiana na kitu ambacho kinatokea sasa hivi, nani ambaye unamuona na makosa, nani ambaye unaona anazingua, nijuze hapo. Nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.